Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzeina. Siku chache baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili, wanalambalamba Azam FC nao wameanza kuimarisha kikosi chao kwa kasi, wakitambulisha wachezaji wawili na kocha mmoja kwa mpigo. Azam FC ilianza kwa kumtangaza Kipre Junior kutoka Ivory Coast, wakiingia naye mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 3. Azam wamesema kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, tunayo furaha kuwa taarifu kuwa tumeingia mkataba wa miaka 3 na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Kipre Junior. Star huyo ambaye jina lake kamili ni Kipre Junior Zunone Tiaguri Emmanuel tumemnunua kutoka katika timu ya Soul FC ya kwao. Baadaye Azam wakamtambulisha kiungo naye kutoka nchi hiyo hiyo ya Ivory Coast Tape Edinho akisaini mkataba wa miaka 3. Azam wakiandika, tunayo furaha kuwa taarifu kuwa tumeinasa saini ya kiungo mshambuliaji kutoka Ivory Coast Tape Edinho kwa mkataba wa miaka 3. Edinho tumemnunua kutoka timu ya ES Bafing ya kwao Ivory Coast, ambapo mkataba huo utamfanya kuhudumu ndani ya viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2025. Mkali huyo amechaguliwa kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya Ivory Coast Ligue 1 msimu huu kutokana na ubora wake wa kuhenyesha wachezaji wa timu pinzani. Msimu uliomalizika amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 5 na kuchangia pasi 9 zilizozaa mabao. Kisha wanalambalamba wakamtambulisha kocha Dani Cadena kutoka Hispania kuwa kocha wa magolikipa. Cadena ni kocha wa zamani wa makipa wa klabu za ligi kuu ya Hispania, kocha ambaye pia ameshafanya kazi katika nchi za China na Saudi Arabia. Ana uzoefu mkubwa na elimu ya juu ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Ikumbukwe siku chache zilizopita Azam FC ilimwaga kiungo wake fundi Frank Raymond Dumayo maarufu kwa jina la Chumvi aliyekitumikia kikosi cha wana lambalamba kwa takriban miaka 4. Swali ni je, nani mwingine atavaa uzi wa wana lambalamba msimu ujao? Sisi tutaendelea kukupa up to date, lakini nikukumbushe tafadhali usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification za habari mpya.